Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada nzuri ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya mfungo. Ni siku yetu ya 12 ya mfungo wetu wa siku 40. Na leo tunaenda kusimama katika ile prayer point inayotoka katika kitabu cha Isaya sura ya 62 na ule mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Tunaona maandiko yanaeleza hapa kwa habari ya neno la Mungu kuthibitisha na Mungu mwenyewe kusema kwa habari ya kulinda nafaka ambayo ipo ndani ya mtu. Nafaka kwa lugha nyingine ni baraka ambazo Mungu ameziachilia ndani ya mtu. Ni lugha ya picha inayoonyesha baraka, kwamba zipo baraka ambazo Mungu ameziachilia ndani ya mtu, na adui anaweza akaja akazila akazichukua kabla ya yule mtu kuzila zile baraka, kabla ya mtu kumnufaisha akaja mtu mwingine akazibeba. Adui huwa anawainua watu wanaokuja na kuzibeba baraka mbele yako ukiziona. Na ndio maana maandiko yanaeleza ulinzi wa Mungu unadhihirishwa kupitia neno lake, ya kwamba Bwana mwenyewe ameapa kwa mkono wake wa kuume ya kwamba hata ruhusu na hata wapa nafasi adui kuweza kuzila nafaka, kuweza kuzila baraka ambazo Mungu ameziachilia kwetu. Divine protection ya baraka, ulinzi wa kimungu wa zile baraka ambazo Mungu ameziachilia ndani yetu. Mahali ambapo nafaka yako inatolewa, mahali ambapo nafaka yako unaipata, ni ahadi ya Bwana ya kwamba anaenda kuibariki hiyo nafaka yako, adui hataweza kuiba. Kama ni kazi yako, adui hataweza kuiba. Kama ni biashara yako, adui hataweza kuiba. Kama ni wazo lako la biashara ama ni wazo la mradi, adui hataweza kuliiba. Yale mafanikio ambayo utayapata mkononi mwako utanufaika nayo. Ndiyo maana ya kwamba hata hakika sitampa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, kwamba kile utakachokizalisha utakila. Na hii unaweza usiielewe. Watu wengi sana wanazalisha nafaka lakini hawali. Wanajiuliza hivi, kwa nini? Na anaweza sijue kama anazalisha sana lakini hali. Yaani ile tu ya kwamba unanufaika katika kazi unayoifanya, lakini wewe mwenyewe haikunufaishi. Yaani yale matunda unayoyapata hunufaiki wewe, huyaoni kama ni sehemu ya maisha yako. Unajikuta tu unafanya kazi mshahara mkubwa, ama unafanya biashara faida kubwa, lakini maisha yako wewe ni magumu sana. Unaishi kwenye maisha ya unyonge sana. Ni chakula kinaliwa. Ni ukweli unapata nafaka inapatikana, lakini adui anakuja na ila. Sasa Mungu amesema ya kwamba hata ruhusu adui ale tena hiyo nafaka ambayo umeipata. Kwa tunavyoenda kumwomba Mungu leo siku ya 12 ya mfungo wetu, tunamwambia Mungu, neno lako likathibitike kwetu. Adui hata kula nafaka yangu, adui hata kula nafaka yangu. Nitavuna na kula mazao na mavuno yangu, nitakula mavuno yangu. Na ndio maana maandiko yanaeleza hapa uhakika. Anasema hivi, uhakika ni kwamba lakini waliovuna ndio watakaoila. Ule mstari wa 9, na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Nini maana yake? Kuna kitu utakivuna mwaka huu, utakila. Kuna baraka utaziona mwaka huu, utanufaika. Haimaanishi ya kwamba mwaka jana haukuwa na baraka, lakini baraka zilipatikana zikukupa manufaa.
Haimaanishi kwamba mwaka jana haukupata hela kabisa, lakini hizo hela zilivyokuja zikaliwa na madumadu na parale na nzige kabla ya wewe kwenda kukunufaisha. Haimaanishi hauna fedha za kujenga nyumba, haimaanishi hauna fedha za kununua gari, haimaanishi hauna fedha za kutosha za kuweza kuvaa na kula chakula kizuri, lakini adui ulipozipata akazila. Nini maana yake? Umezizalisha wewe nafaka, anakula mwingine. Kuna mtu mwingine wewe umefanya kazi, ulipopata mshahara tu ikatokea kitu fulani hivi, ukachukua ile hela ukaenda ukampa yule mtu, ile hela ameenda kujengea. Kuna namna fulani hivi ulikuwa umepata biashara fulani hivi ukafanya hiki, ile hela ikiwa katika mavuno yako, ile biashara ikatokea mtu fulani ukampa ile hela au ukamlipa ile hela, yule mtu ile hela uliyomlipa ameenda kununulia gari. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo wewe huvipati, lakini vilitoka kwako vimeenda kumnufaisha mtu mwingine. Kwa hiyo lazima ifikie kipindi uelewe mambo ya rohoni, ushughulike na mambo ya rohoni, ujue, funguka. Funguka, ufahamu wako ufunguke, ulinde nafaka yako katika ulimwengu wa roho. Usipigane kwa mwili wala usiangalie vitu mwilini. Linda nafaka yako katika ulimwengu wa roho. Adui anaweza akakudanganya usiombe, adui anaweza akakudanganya usisikilize neno, adui anaweza akakudanganya usitoe sadaka hata kwenye mfungo wa namna hii, kwa sababu anajua hivyo vitu vinaenda kulinda nafaka yako. Anatamani sana ile nafaka iingie hadi mkononi mwako, lakini usiile. Na ndio maana mtu mmoja anapata mshahara, ukipiga mahesabu ya mshahara wako, ukiangalia uliyoyafanya, unakuta hamna. Lakini kupitia huo mshahara wako ulipofika mkononi mwako, ulipoenda huko, kama mtu aliifunika ile kitu inayoingia mkononi mwake kwa damu ya mwana kondoo, hela hiyo ilipogusa mkono ule ilienda kufanya manufaa. Leo ukienda ukaambiwa kwamba hivi, unajua ile hela ulionilipa mimi nimenunulia hiki, alafu kile kitu wewe huna. Kama ungekuwa una uwezo wa kufuatilia mahali fedha yako inaendaga, imeenda kufanya kitu gani, unaweza ukachanganyikiwa. Lakini haina haja ya kuchanganyikiwa. Mungu ameliachilia neno lake ili liweze kumng'oa mtu katika uharibifu, liendelee kumtoa mtu katika mateso yake. Na ndio maana leo tutaenda kufunika mahali tunapofanyia kazi kwa damu ya mwana kondoo. Tutafunika mahali ambapo tunafanyia biashara kwa damu ya mwana kondoo. Tutafunika kama kuna huduma ndani yako, kama kuna kipawa ndani yako, tutakifunika kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kinakuzalishia miradi yako tunaifunika leo kwa damu ya mwana kondoo. Nini maana yake? Adui hataigusa. Na tunamwambia Mungu baada ya kuifunika kwa damu ya mwana kondoo, tunaomba sasa uilinde hiyo nafaka tupate sisi kuila. Linda ukapate, ikaingia mikononi mwetu tupate kuila. Mtu mmoja aone manufaa ya fedha anayoipata, aone manufaa ya kazi anayoipata. Yamkini unafanya kazi sana usiku na mchana, unaamka mapema, unalala late, unachelewa kulala, lakini hamna kitu kinachoonekana, ila kuna uzalishaji unaendelea. Ukiuliza kwambia kuna mambo mengine yanaendelea, nafanya kazi, lakini ile kazi unayoifanya inakuingizia nini? Yaani kuna kitu gani ambacho unaweza kusema 2023, mwaka 2023, hiki ni kitu ambacho nimekifanya kwa nafaka Mungu aliyoileta kwangu, kwa fedha, kwa baraka Mungu alizileta kwangu. Ni kipi ambacho unaweza ukakionyesha viwili vitatu? Unaweza ukajikuta mwingine kweli anacho, mwingine hana. Sasa nataka tuende mbele za Bwana leo tukaombe kwa ajili ya huu mwaka 2024 uwe ni mwaka wa tofauti sana. Tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, tunajiweka wakfu katika uwepo wako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mfungo wa leo siku ya 13. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa kuwa Mungu unatupenda hata kutupa yale yatupasayo kuyasikia, yatupasayo kuyaona katika ulimwengu wa roho. Unatutazamisha kwa roho yako e Bwana. Tunakushukuru kwa mafuta unayoyaachilia kila siku katika ibada zetu za asubuhi za Anza Siku na Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya mfungo unaoendelea, maana ni wazo lako na kusudi lako. Umekuwa ukitulisha kwa unono wa ngano na shairi. Mungu uliye hai, umetulisha kwa unono na ujazo wa divai iliyo njema. Mungu, ndani ya mioyo yetu tumejawa na tumaini jipya, kwa maana upako wako ndio unaotuongoza. Mungu uliye hai, sante kwa maana umetuwezesha, umetutia nguvu Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, umekuwa mwema sana, umejidhihirisha kwa mwanao Kristo Yesu, hata tunatembea kwenye ushindi usio wa kawaida. Adui hata akija njia moja anaondoka Njia saba. Adui anapotega mtego ameshindwa hata kututegea, kwa maana hukuturuhusu tuwe mawindo ya adui zetu. Mungu wetu ulivyo mwema na mwaminifu. Baba, tunaomba neema yako Jehova, neno lako likatimie sawa sawa na vile ulivyolisema ya kwamba utaenda kuilinda nafaka yetu. E Bwana, umesema hakuna atakaye kula nafaka yetu. Umesema hautaruhusu nafaka yetu ili iwe chakula cha wageni. Umesema hautaruhusu nafaka yetu iliwe na watu wengine. Utatuwezesha Mungu aliye hai. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya mfungo wa siku ya leo. Mungu aliye hai, unapotuangalia katika unyenyekevu wetu Bwana, katika kujinyima kwetu, Mungu aliye hai, tunaomba ukaangalie nafaka zetu Bwana, ukazilinde zile nafaka zetu Yesu, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Mungu wetu. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji wewe, neno lako lililo kweli na amini liwe dhahiri ndani yetu Yesu. Tunaomba Bwana Yesu tusaidie katika jina lako lenye mamlaka, utusaidie, utuwezeshe Bwana. Linda nafaka zetu Bwana, linda nguvu zetu za mikono yetu, kazi za mikono yetu, linda miradi yetu Bwana, haitaliwa na adui. Linda kazi zetu, tunafunika kazi zetu kwa damu ya mwana kondoo mahali tumeajiliwa. Tunafunika vipawa na karama zetu kwa damu ya mwana kondoo zinazotuzalishia fedha. Mungu aliye hai, tunafunika mahali ambapo tumefanya biashara zetu ambazo zinatuzalishia fedha, tunafunika hiyo nafaka kwa ile damu yako. Tunafunika mahali popote ambapo mtoto wako ananisikia amejishikiza, hapo ndipo baraka unapozipitishia. Mungu aliye hai, ninaomba hiyo baraka, hiyo nafaka ikafunikwa kwa damu yako, isitokee adui akaila, wasitokee madumadu, wasitokee parale, wasitokee nzige, wasitokee tunutu, kwa maana wewe Mungu unaenda kuifunika ile nafaka kwa nguvu zako sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa maana yote yamekwisha kuwa. Umesema lolote mkiomba mkiamini ya kwamba limetukia, nalo linakuwa la kwenu. Baba, tumeamini na kushukuru kwamba kila tulichokiomba na kila tunachoenda kukishikilia katika mfungo wetu wa leo kinaenda kuwa dhahiri na kinaenda kugeuza historia ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa kuwa umetuona siku ya leo, umetusemesha siku ya leo, nasi tumesikia kwa utu wa ndani, nasi tunakushukuru kwa kuwa wewe Mungu umekuwa mwaminifu kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaishika sadaka yako njema sana, na kwa sababu Mungu anaenda kuilinda nafaka yako na Bwana anaenda kukuonyeshea njia atakayoenda kukupeleka kwenye baraka na hazitaliwa. Ile sadaka yako unapoiachilia iende kupiga kelele, iwe ni sadaka njema ambayo italeta baraka, haitakufarakanisha na Mungu kama ilivyomfarakanisha sadaka ya Kain. Sadaka ya Kain ilimfarakanisha na Mungu. Nataka ushike sadaka ambayo haitakufarakanisha na Mungu, uiachilie hiyo sadaka iliyo bora kwa Bwana. Ubora wa sadaka unategemeana na vile uwezo wako na unatoa nini, ulichonacho na unatoa nini, ndio ubora wa sadaka. Haijalishi ni shilingi moja, kama ndio hiyo hiyo ulionayo ni bora sana kuliko anayotoa shilingi 10,000 wakati anamiliki milioni 1. Kwa hiyo unajua kabisa ya kwamba ubora wa sadaka ni kile unachomiliki na unatoa nini. Kwa hiyo na msiro wa Bwana akusaidie ya kwamba adui asije akakufanya uisikilize ibada hii yenye nguvu alafu akakufarakanisha kwenye sadaka. Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema na mfungo mwema katika jina la Yesu. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.